Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe miti aina nne ambayo natamani kila mmoja wetu angeipanda hapo nyumbani. Na natamani kila mtu aipande kwa sababu hii miti ina faida nyingi sana. Ukiwa nayo hapo nyumbani itakurahisishia wewe kuweza kutibia maradhi mengi mengi yanayoweza yakatokea hapo nyumbani kirahisi, iwe kwenye familia yako au kwa watu wanaokuzunguka. Mti wa kwanza unaitwa mnyonyo au mbarika. Nafikiri hapo wengi mnaweza kunielewa. Kwa wale ambao hawamuelewi mnyonyo wala mbarika, huu mti unaitwa castor plant kwa Kiingereza. Ni ule mti ambao mbegu zake hukamuliwa mafuta yanaitwa castor oil au tumezoea kusema mafuta ya nyonyo. Ndio huo mti unaoona kwenye skrini yako sasa. Huu mti umethibitika kuwa na uwezo wa kutibia maradhi mengi sana, kuanzia yale magonjwa ya zinaa, nikiwa na maana kaswende, kisonono, vinatibiwa vizuri kwa kutumia hii mizizi ya huu mti wa mnyonyo. Lakini kwa hapo nyumbani, familia zetu wengi tumekuwa tukihangaika uzazi wa mpango. Mbegu za hii kitu, mbegu za huu mnyonyo zinaweza kusaidia kupanga uzazi. Mama anatakiwa kumeza mbegu mbili kila anapomaliza hedhi yake. Bas, piga show, luka, tembelea kichwa, huwezi kupata mimba. Tena siku ijayo ukishapata hedhi umemaliza, ukimaliza tu meza mbegu mbili, huwezi kupata mimba. Lakini huu mti majani yake haya hutumika kuondoa uvimbe na matatizo mbalimbali ya ngozi. Kwa hiyo unatakiwa kuyachukua hayo majani, kuyaweka kwenye maji, alafu kanda hiyo sehemu yenye shida kwenye ngozi yako. Utaona mambo ni amazing kabisa. Na faida nyingine nyingi ambazo nilikuwa nikifundisha hapa za mti huu wa castor plant au mnyonyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mtu akapanda hapo nyumbani kutokana na faida zake nyingi ambazo chache zake nimeshazieleza hapo nyuma. Mti wa pili ni huu unaitwa periwinkle flower. Kule shuleni tulikuwa tumezoea sana kupanda kama maua. Nafikiri wengi mnafahamu. Na sio lazima ikawa na rangi hiyo, sio lazima maua yake yawe na rangi hiyo unayoyaona. Haya huwa na rangi tofauti tofauti. Kuna mengine ni pinki, kuna mengine ni meupe, kuna mengine ni zambarau, lakini hayo maua yana uwezo wa kutibia kabisa kisukari. Ukitumia hayo majani yake, mgonjwa anatafuna tu, anatafuna hayo majani, anatafuna hayo majani, yana uwezo wa kutibia kisukari. Lakini mizizi yake ni dawa nzuri sana ya kansa. Kwa mtu anayesumbuliwa na kansa, chemsha mizizi ya haya maua, alafu awe anakunywa nusu kikombe kutwa mara mbili au mara tatu kwa wiki 3 mpaka mwezi. Inatibia vizuri kansa. Kwa hiyo tupande haya maua, na ni rahisi sana kumea. Ni rahisi, yani ukiweka tu mbegu yake kidogo utaona imeshakuwa kichaka hapo nyumbani. Tuyapande, yatatusaidia sisi, kama sio sisi, yatasaidia wapendwa wetu ambao wamekuwa wakihangaika na maradhi haya ya sukari pamoja na kansa. Lakini mmea wa tatu ni huu, tunasema cactus. Nafikiri wengi tunaifahamu. Nimekuwa nikizungumza sana hapa. Cactus, cactus, cactus. Huo unaoona kwenye skrini yako sasa. Huu mmea ukichanganywa na unga wa mbegu ya parachichi, ukichukua hayo majani yake hayo ukachanganya na unga wa mbegu ya parachichi, ni dawa yenye uwezo wa kutibia maradhi mengi sana, mengi sana. Sasa kwa hiyo uwe umepanda tu hapo nyumbani, unaona kuna kitu hukielewielewi kwenye mwili wako, chukua unga wa mbegu ya parachichi, chukua jani moja au mawili ya, chemsha pamoja hivyo, alafu kunywa yale maji yake. Kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utaona hilo tatizo lako linakimbia.
Ni dawa yenye kutibia maradhi mengi sana. Lakini jamii zetu tulio wengi ni wafugaji. Unakuta sio mfugaji mkubwa, lakini una kuku hapo nyumbani. Sawa? Hii dawa, haya majani ya cactus ni dawa nzuri sana ya kideri kwa kuku. Sawa sawa. Kwa hiyo wale ambao tunajifugia kuku bila kufuata utaratibu, unasema tu mimi nina kuku nyumbani, kuliko kuhangaika kutafuta dawa za kideri na kuku wako wanakufa, uwe unaloweka haya majani kwenye maji ambayo kuku wako wanakunywa, hutoona kuku wako wanaugua kideri kabisa. Sawa sawa. Mti wa mwisho ni mparachichi. Sawa sawa, nafikiri wengi sana tunafahamu maparachichi, tunakula maparachichi na pengine wengine mnaangalia hii video na mnakula maparachichi hapa. Tulikuwa tukijua sana faida za maparachichi, faida ya mbegu ya parachichi, lakini tulio wengi sana tumekuwa hatufahamu kuwa majani ya mparachichi yana faida nyingi sana. Haya majani yana uwezo wa kutibia maradhi zaidi ya 20 hapo nyumbani kirahisi sana. Hivyo panda mparachichi hapo nyumbani, hata kama hautozaa matunda, manake maparachichi yamezoea kuota sehemu ya baridi sana. Sehemu ya joto unakuwa tu ni mti lakini hauzai. Wewe uache umee, majani yatakusaidia. Utakosa matunda lakini majani yatakusaidia. Na wewe ambaye uko sehemu ya baridi, basi panda ule matunda lakini na majani yake pia yatakusaidia kama dawa. Majani ya mparachichi yanatibia maradhi zaidi ya 20 kwa uhakika kabisa, na hii is scientific proved. Nafikiri inawezekana unatamani sasa kujua maradhi hayo 20 yanayotibiwa kwa kutumia majani ya mparachichi. Kwenye maelezo ya video hii nimekuwekea linki ya video niliyoeleza faida 20 za majani ya mparachichi. Tazama hiyo video, naamini utajifunza mambo makubwa ambayo hujawahi kuyafikiria hata siku moja. Sasa majani ya mparachichi ni dawa nzuri sana. Hivyo tujitahidi haya majani manne tuyapande manyumbani kwetu. Naamini kabisa kama sio leo, kama sio kesho, ipo siku yatakuja kutufaa kabisa. Kama sio sisi, watu wanaotuzunguka, ndugu, jamaa na rafiki zetu. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.